Somo tulilonalo ni vita vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Somo tulilonalo au tunacho kichwa tunachotembea nacho ni vita vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Tunashukuru Mungu kwa sehemu ulimwengu wa roho tumeuelewa, na kwa sehemu iliyobaki Mungu atatupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Kikubwa tu usiwe msikiaji, uwe mfuatiliaji pia. Mwanafunzi mzuri anayefaulu ni yule anayefundishwa na baadaye anapata muda binafsi wa kukifanyia kazi kile alichofundishwa. Kwa sababu kitabu cha Mhubiri kinasema sina haja ya kuandikia vitabu vingi, maana kusoma sana huchosha mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mhubiri anasema sina haja ya kuandikieni vitabu vingi, maana kusoma sana kunauchosha nini? Mwili. Tuliingia kwenye kipengele cha vita vya kiroho, na Ijumaa tulikuwa tunaweka msingi, Jumapili tumeweka msingi kwa sehemu, na leo pia tutasogeza msingi kwa sehemu. Tulisema kwamba hauwezi ukapigana vita vya kiroho kama huo ulimwengu wa roho haufanyaji, haufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Vita vingi vya kiroho au ili uweze kushinda vita, cha kwanza lazima uelewe ni aina ipi au ni eneo ipi au ni mazingira yapi ambapo hivyo vita au hayo mapigano yanatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ukishaelewa mazingira ndiyo yatakayokupa uhalisia unapiganaje na unashindaje. Kitu mojawapo ambacho kitakachoweza kumsaidia komando anapopigana vita, jambo la kwanza lazima ayaelewe vizuri yale mazingira. Na ndiyo maana mwaka jana nilizungumza na leo nazungumza pia. Kuna watu hapa hatujawahi kukamata bastola, hatujawahi kukamata bunduki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wengine bunduki tushazoea kuzisikia, tunaziona tu kwenye video tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa uhalisia kwamba hii ndio bunduki hamna. Lakini vita itakapotokea kwenye mazingira ya mkoa wa Kigoma, kwenye mkoa wapi? Adui atapata shida kukushambulia. Kwa nini? Hata kama haujui mbinu za kivita, unaona sawa sawa, ila una mbinu binafsi. Yaani mbinu binafsi unayozungumza ni mazingira unayokaa unayajua vizuri kuliko adui anayekushambulia. Unaona sawa sawa? Kwa nini? Unajua vita wameanza kuzuia wapi Mwandika, unajua kuna mahali nikipita nitawazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kama ukijua mbinu za kivita, ukachukuliwa sahihi ukapeleka Kongo, haujui unaingilia wapi, unatokea wapi, utakufa. Sio kama ulikuwa haujui kupigana, utakufa ni kwa sababu mazingira ambako vita iliyopo huyaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Na ndiyo maana ukienda kutembelea kwa ndugu ambapo ile nyumba mazingira haujui, kila kitu utauliza. Jikoni ni wapi? Chooni ni wapi? Mlango wa kutokea nje tunapitia wapi? Wa dharura. Kwa sababu gani? Yale mazingira, sio kwamba we ni mshamba. Yale mazingira na wewe kwako ni mageni. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Kwa sababu kwa kuwa yale mazingira wewe na yale mazingira ni mageni, kwa hiyo hautashindwa, hautapigwa kwa sababu ni mshamba, utapigwa kwa sababu mazingira hauyaelewi. Na nikasema kwamba watu wengi sana katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nini, au Wakristo walio wengi au tunaomwabudu Yesu tulio wengi, tunapigana kila itwapo leo, tunasema tunapigana vita vya nini? Vya kiroho. Na kwa sababu, kwa nini tunapigana vita vya kiroho? Maisha yetu ya kwanza hayako katika ulimwengu wa mwili, bali yako katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni Ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake nani? Kristo. Anasema yule mstari wa 20 wa sura ya kwanza, mstari wa 20 anasema kwamba tukafa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Ile mstari sura ya pili mstari wa 6 anasema kwamba kwa njia hiyo hekima ya Mungu ijulikane katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Lakini kwenye kitabu sasa cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya pepo wabaya, juu ya mamlaka, juu ya jeshi katika ulimwengu wa wapi? Kumbe ukiangalia kwamba asili ya vita, asili ya mapambano au asili ya uzima mwanadamu, asili yani ule uasili wa kwako sio katika ulimwengu huu hapa, ni katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Sasa kinachotushinda watu tulio wengi, tunatamaniki sana kupigana vita vya kiroho, ila ulimwengu wa roho hatufanyaje? Hatuuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi kilichopita kwamba tukasema kitu kimojawapo ili uweze kupigana vita vya kiroho sawa sawa, lazima uelewe nyumbani kwenu ni wapi, ili uweze kupigana vita vya kiroho. Kwa sababu gani? Wewe wala mimi siwezi kupigana vita, si ndio Biblia inavyosema kwamba mnaweza mambo yote katika yeye akutie nini? Nguvu. Kama tunaweza mambo yote katika yeye tutie nguvu, lakini kwamba kumbe uwezo wetu, nguvu yetu haiko kwetu, kuna mahala inakofanyaje, inakotoka. Na Mungu akamwambia hivi Musa, tengeneza madhabahu kwa jina la nani? La Yehova. Nani nitaitolea sadaka kwenye madhabahu? Musa akatengeneza madhabahu akaiita jina lake Yehova Nisi. Akasema Bwana atakuwa na kisasi na Elimeleki kizazi baada ya nini? Tafsiri ya kwamba Musa alipotengeneza madhabahu, tunaona sasa ile madhabahu ndiyo ikawa na vita na Elimeleki. Labda nirudie niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia hivi Yoshua, tengeneza madhabahu kwa jina la Yehova, utoe sadaka, nitajifunua kwenye hiyo madhabahu, nitapigana na adui zenu kupitia nini? Tafsiri ya kwamba ni nini? Mungu anawaambia tena, anambia Yoshua, pandeni mlimani muone nitakachomfanyia Ai. Nitakachomfanyia nani? Ai. Wanapanda mlimani, wanatazama. Mungu anaanza kupigana na Ai. Wanapigana na Ai. Kitu gani kinatokea? Ni kwa sababu Mungu alimwambia tengeneza madhabahu kwa jina la nani? La Yehova. Maana yake nini? Vita ya kiroho haitegemei kuomba kwako wala haitegemei nguvu yako, inategemea na pawa ya madhabahu husika. Utaona sasa? Yaani vita ya kiroho unayopigana, haupigani kwa sababu unajua kuomba, haupigani kwa sababu unajua kufunga sawa sawa, ila kinachokuja kutokea ni kwamba ni eneo binafsi au madhabahu unayotumika nayo ndiyo inayokupa nguvu au inayokusogeza karibu kabisa na Mungu ili kupigana na kushinda hiyo vita. Utaona sawa sawa? Na ndiyo maana juzi Ijumaa tukazungumza tukasema kwamba lazima ili nalifurahi sana waliponiambia na twende wapi? Nyumbani. Unaona sawa sawa? Na anasema neno moja nilitake kwa Bwana ndilo nitakalofanyaje? Tena anasemaje? Nitakaa kwako siku zote za maisha yangu, nitatafakari ni hapo. Nitakaa hapo. Ili mradi Bwana nitasimama kwenye mnara. Tafsiri ya neno mnara katika ulimwengu wa roho maana yake ni madhabahu au ni kuhani wa madhabahu hiyo unayetumika naye ambaye ni kiwakilishi cha serikali ya Mungu hapo. Yesu akasema kwamba ninyi ni mabalozi. Tafsiri ya neno balozi maana yake anamwakilisha mkuu wa ile eneo au wa ile nchi katika nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake balozi wa Burundi aliyoko Tanzania, maana yake ni rais wa Burundi yuko wapi? Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakapomhitaji rais wa Burundi Anamwambia balozi, nenda, nimeitwa mahala. Kwa hiyo atakapokuja yule balozi, haji kama balozi fulani, anakuja kama rais, kwa sababu amemwakilisha nani? Rais. Aliyemwakilisha rais ndiyo rais. Tunaona sawa? Yaani kwa lugha nyingine, aliyemwakilisha mgeni rasmi ndiyo nani? Mgeni rasmi. Kwa hiyo kila mtu anako kwao. Sasa shetani alichofanikiwa sana ni watu kutokupaelewa kwao. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 9. Anapata nikazungumza sana, wengine nikawaacha mahali. Kitabu cha Kutoka sura ya 9 kuanzia kifungu cha 18. Neno la Bwana linasema hivi. Kitabu cha Kutoka sura ya 9 kuanzia kifungu cha 18 mpaka nitakapoishia. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Tazama, tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujakuwako huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa. Basi sasa tuma wahimize waingie ndani. Basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako nayo yote ulionayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikanaye mashambani wasiotolewa wapi? Nyumbani. Hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao, nao watafanyaje? Watakufa. Mstari wa 20. Yeye aliyeacha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani.
Yeye aliyesikia.
Na yeye aliyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wake mashambani. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea wapi? Mbinguni, ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi ya Misri. Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe, na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwako katika nchi ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Mstari wa 25. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwa mashambani, binadamu na wanyama katika nchi ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashamba na kuuvunja kila mti wa mashamba. Mstari wa 26. Katika nchi ya Goshen peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuonekana mvua ya mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nchi ya Goshen peke yake mvua ya mawe haikuonekana. Pointi kubwa iko mstari wa 19, wa 20 na 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Maana yake nini? Mungu anazungumza binafsi na Musa, anamwambia hivi, waambie wana wa Israeli walioko mashambani, kila mtu arejeshe mifugo yake, arejeshe watu wake nyumbani. Tunaona sawa sawa? Arejeshe wapi? Nyumbani. Kwa nini? Uharibifu hauwezi ukawapata wakiwa nyumbani, ila uharibifu utatokea wakiwa nje na nyumba. Tunaona sawa sawa?
Kwa hiyo anasema nitanyesha mvua. Maana yake hiyo mvua kwa yeyote asiyekuwepo nyumbani ataangamia. Na hapa tumeona kabisa kwamba waziwazi ya kwamba mvua iliposhuka watu na wanyama wakaanza kufanyaje? Kuangamia. Tafsiri ya kwamba ni nini? Walioangamia sio waliokuwa nyumbani. Walioangamia walikuwa wako nje na wapi? Na nyumbani. Na ndio maana maandiko anasema hivi, nao mvua ya mawe ikanyesha katika nchi ya Misri, ila wale waliokuwa katika nyumba ya Bwana ambako Mungu alikuwa amewakusudia, mvua haikunyesha Goshen. Tunakwenda sawa sawa. Yaani mvua ni kama vile ilinyesha ikazunguka mahala, ikatembea mahala, ikakata kona mahala, lakini wale waliokuwa nyumbani mvua haikufanyaje? Haikunyesha. Na maanisha kitu gani? Wengi hapa kwenye habari ya vita vya kiroho tunashindwa kushinda hivyo vita ni kwa sababu watu tulio wengi hatuko nyumbani, tuko nje na wapi? Ya nyumbani. Kwa hiyo mvua inaponyesha, Mungu anapozani anawanyeshea watu ambao walistahili kupata adhabu, wanapigwa na watu ambao hawakustahili kufanyaje? Kupata. Ni kwa sababu gani? Hiyo mvua iliponyesha, hawa watu hawakuaga nyumbani. Nisikilizeni watu wa Mungu, kila mtu anako kwao, na nilikwambia juzi kwamba kwenu ndiko kumebeba baraka zako, kwenu ndiko kumebeba uponyaji wa kwako. Ninapozungumzia masuala ya nyumbani, kuna watu hawanielewi. Nazungumza hivi, kila mtu kuna mahala ambako Mungu alimpanda. Tunaona sasa? Yaani kuna mahala ambako Mungu au kuna madhabahu ambayo Mungu alimweka au kuna mtumishi ambao Mungu alimuunganisha naye. Tunaona sasa? Ambayo yule mtumishi atakapokuwa sambamba, maana yake baraka za Mungu zitapitia kwake kwenda kwake. Na ndiyo maana Yesu anakutana na Sauli, anamwambia